Jambo dokta.
Jambo mama.
Dokta.
Mama.
Basi mtoto wangu yuko humu ndani.
Ndio. Ah, wewe ndo mama yake ya yule mtoto?
Ndio dokta.
Sawa kabisa. Mgonjwa wenu tunampima, tunakuta hana hata ugonjwa wote ule.
Dokta chafia, dokta atasema hivi mtoto wangu. Maki hata magonjwa haionekani dokta.
Haionekani ile magonjwa aina ya huko hospitali ile. Itabidi mwangalie gisi mnaweza jielekeza nafasi nyingine kama kunaweza kuwa uwezo.
Dokta, kumbe tu basi hata pasteur Drega.
Ah, pastor kama atamwambia.
Kama atamwambia basi.
Ndio, tumulete kwanza pastere na afanye yake muone.
Sawa dokta. Pascal. Pascal.
Kaka.
Drega. Anafanyika nini?
Ma, nilikuwa tu naye munjia akaanguka, si kama
Kaka. Dreka kaka, kufanyika nini kaka?
Pascal.
Kaka, kaka,
Pascal.
kaka.
Ah. Ata. Ata.
Angalia kaka. Kaka.
Drega.
Mama sijui hata.
Wote ulikuwa naye.
Kaka.
Pascal.
Mganga ya mtunza. Kaka. Kaka.
Kana wa telefoni. Drega. Kwa kwanza.
Mama.
Mimi nasema vile hivi. Tumuite kwa Pastor Isa. Sa mwanzo tusaidia.
Kabisa.
Ah, ita kwanza.
Steve ama na Benja.
Steve. Benja ita kwanza. Mtoto wangu, mtoto wangu Pascal.
Joy.
Piga mbele.
Alo. Alo Pastor. Pastor, wahi kwanza hospitali. Mtoto wangu. Wahi kwa Pastor mtoto.
Ndio ndio kaka.
Ah, Pastor, wahi. Eh, Pastor. Pastor wangu nisaidie, Pastor mtoto wangu.
Baba, mtulie kwanza, mtulie, mtulie, mtulie. Mtulie kwanza.
Pastor wangu nisaidie.
Mtulie kwanza tuone kwanza eta ya mgonjwa kama ikuje. Unaona Biblia inasema hivi, amtegemeaye Bwana ni kama mlima Sayuni.
Ndio.
Kwa hiyo msiwe na hofu. Tuombe kwanza tujue kama ni vitu gani, kama ni magonjwa ya siri au ni magonjwa ya namna gani. Baba uliye mahali patakatifu, nakualika muda na saa huu Baba. Inaonekana hii magonjwa sio magonjwa ya hospitali, ni magonjwa ya giza. Kwa hiyo inafaa tuombe ili mtoto apone.
Pastor ndio Baba
Nisaidie.
Kwa hiyo tusaidiane kwa maombi, sawa?
nisaidie. Nisaidie ndio pastor wangu, nisaidie.
Yeah, basi.
Mtoto wangu, Pascal wangu.
Baba, tunakualika muda na saa huu, Kristo wa ajabu, wewe mwingi wa rehema, tunakuita asubuhi ya leo, Baba wa ajabu, tunakemea mapepo hii iondoke Baba, katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Yesu tunakualika. Upatie kimbilio letu na msaada wetu. Kamata. Wenyewe unayewalika lolote. Unasema wote wote na utafanikiwa.
Baba, mapepo yaondoke, mapepo machafu, Kristo wa ajabu, kulia Baba.
Basi Yesu tutashuka na kutashuka. Yesu tuone kabisa.
Baba, tunakualika Baba, mapepo yaondoke, ondoka, toka, toka, toka,
Unasema wote wote na utafanikiwa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaenda kemea na kuvunja kila nguvu za giza.
toka, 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 toka.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila nguvu za giza. Majeshi Bwana pekee. Bwana pekee tutaweza lolote kwa majeshi.
Baba,
Basi Baba tena
wewe ndio mkubwa wa vyote, mponyaji ni wewe Baba.
kumbe ni wewe unaitenda kwetu.
Bwana wako kunena wa daktari wengi kwa
Tunaomba
Basi Baba tena
majeshi. Baba tuma daktari wako kutoka mbingu kwa
katika jina la Yesu.
msaada na kimbilio
majeshi.
Amina.
Umaliza
Ame papa.
Naona mtoto amepona.
Yo, papa sema.
Anapona. Anapona.
Eh.
Anapona, anapona.
Baba mbinguni.
Tumpe Mungu sifa.
Yo Yesu.
Bwana abarikiwe.
Asante Papa Sere, asante.
Pastor.
Haleluya, amen.
Ndio hivyo.
Amen.
Haleluya,
Pona, hakuna jinsi.
Pascal wangu.
Pascal.
Baba. Nini? Ona mtoto ndani ya jiko pale. Kula ukitaka ya kula kule ng'ambo. Lete kwanza.
Hakuna jinsi ya Mungu aisha mponesha.
Asante baba.
Pascal wangu, mtoto wangu.
Tunashukuru.
Kwa hiyo yeye ana uhai kabisa.
Ilifika ya.
Ndio vile papa.
Ndio.
Baba Pascal wangu nashukuru. Ya tena ingine, Pascal mtoto wangu.
Kaka.
Pastor, nashukuru
Nashukuru.
Mfunge mabuto mzuri.
Pascal na mimi.
Ndiyo.
Pascal wangu.
Ile alikuwa na pepo kubwa kabisa.
Ah.
Bila mie kuya angelikufa.
Tunashukuru kabisa.
Ndio.
Sema baba.
Maombi inasaidia nafaa kujua neno la Mungu.
Tukulipe nini baba?
Hakuna kitu Mungu mwenyewe atanilipa.
Pole baba Pastor, Mungu akubariki babangu, pole kabisa.
Sawa. Inafaa mjue neno la Mungu na ndio vizuri.
Ndiyo.
Purchase your tracks today.
Tanina. Tanina wangu. Moja moya baba, napata majibu babu.
Tamaa yako wewe, kwani nilikupa. Ah, tamaa yako mama, tamaa yako. Kama mtoto anapenda mwanamke ye peke, muache. Lakini kazi kidogo takusaidia. Mwende mutafute mtoto wenu. Isa najua ashakuwa kumayalala. Mkimpata mtoto wenu mie peke nitajua ashakuwa mnyumba takuya. Mfanya kazi paka mtoto wenu akuwe mzuri. Unaweza kaenda. Tamaa yako mama, tamaa inakupa tamaa, tamaa, tamaa yako wewe. Ondoka. Yako mama, tamaa, tamaa yako mama, tamaa yako mama.
Dada, mimi niliulizia ulizia, bakanipa adrese, bakaniambia hapa ndo kwa Blandi. Kuko bitu muhimu bendo mimi niko napenda nikuambie, na wakati nitakwambia usiweke hasira, na kabla yote naomba tu nisamee. Dada, mimi ndo nikubaka.
Nini?
Dada, chunga sana kwa mwendani alinitumaka. Dada, wewe nisamee tu. Mimi sikufanyaka kupenda angu, japokuwa nilikuwa kapenda makuta, lakini balinitumaka na mwendo alinitumaka ni Pascal.
Nini?
Mwendo alinitumaka ni Pascal. Kakila ine bwana. Samee dada. Nisamee dada.
Jua nilikosea sana. Hata Biblia inasema samehe mara 7. Nisamee dada. Nisamee.
Si tulikuwa nakwambia Blandine. Tulikuwa nakwambia hii masikio yako wewe usikiyaki wewe. Si tulikuwa nakwambia hapa sina kaka yako. Ha? Blandine, unaona sio kwa tufezeresha mugine mloko yangu. Si tulikuwa nakwambia hapa wewe kila siku. Ha? Wachana kwa yule bwana hapo ukasema ni paka ni pole tu nyuma hali alikubaka pole tu alikubaka pole tu. Si ndio kana mkinywa? Hapo tuna pole wewe mtoto maana masikio. Leo ni nani mwana kubaka? Sio mpenzi wako. Sio maana batu. Leo ana mpenzi wako hii masikio unasikia. Hata funza na wazazi, atafunza na dunia, unafunzwa.
Dema. Kama mimi mita hapa. Watu wangu wote wawili hapa. Ile Pascal kwangu kuingia hospitali kugonjwa vile. Ilikuwa ni kosa yangu mie. Nikaona kisi vile Pascal ampendi Blandine. Njo nikaenda.